Viongozi wa vijiji na serikali za mitaa wilayani Kongwa wametakiwa kuweka wazi michango na nguvu za wananchi pale wanapochangia shughuli za maendeleo ili waweze kuwa na moyo wa kuendelea kuchangia shughuli hizo. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Kongwa Deo Ndejembi wakati akishiriki ujenzi wa vyoo vya shule ya msingi Mlima Gata wilayani humo. Shaban Kwaka anaripoti.
Mkuu huo wa wilaya ametoa wito huo wakati akiongea na wananchi, walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Mlima Gata za kusoma wanafunzi. Amesema amelazimika kutoa wito kwa viongozi kuwa wazi baada ya kuona wananchi wa kijiji cha Vilundilo kujitokeza kwa wingi kuchangia ujenzi wa vyoo vya shule.
Lazima tuweke wazi, lazima tuweze kuangalia namna gani tunapunguza kwa ndani ya kijiji chake ili watoto wa kijiji hichi waweze kupata elimu. Lakini tena tukiwageuza viongozi, tukiwageuza hawa wananchi mradi, kwa kweli tunakosea.
Mkuu huyo wa wilaya pia akatoa rai kwa wakazi wa vijiji vingine wilayani humo kuona umuhimu wa kuchangia maendeleo yao.
Imekuwa ni desturi yetu kusubiria na kuona kwamba ni jukumu la serikali katika kutufanyia kila kitu, bila sisi wenyewe kujiuliza yetu, mtaa wetu, kijiji chetu, kujiuliza na sisi tutie nguvu gani. Utasema sina pesa, yani hatuna pesa. Hata nguvu nazo inataka pesa. Hata nguvu inataka pesa ya kufyatua tofali. Kujitolea kwamba leo sisi akina mama tutaleta maji, sisi akina baba tutafyatua hata kwa vibao. Nilienda Mkutani nikakuta wanakaa nje, tukahamasisha ujenzi. Kijiji wenyewe na jamii yao wakajitahidi wakafika kwenye renta. Halmashauri na mheshimiwa mbunge wetu na spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakaona zile nguvu, wakaongezea nguvu kumalizia madarasa yale mawili.
Lakini mbali na wananchi kujitolea kujenga vyoo vya wanafunzi, walimu nao bado wanakabiliwa na tatizo la vyoo.
Lakini kuna changamoto kubwa ambayo ipo hapa shuleni, ikiwa na maana ya choo cha walimu bado ni tatizo kwenye shule hii, haina. Kwa hiyo bado tunajaribu kuhamasisha nguvu za wananchi ili tukitoka hapo tuhamasishe tuelekee tena huku kwenye choo cha walimu.
Pia shule hii tuna uhaba, hatuna maji hapa shuleni, hivyo inakuwa vigumu sana kuwafanya wanafunzi wakashiriki vizuri hata katika masomo. Pia hata usafi wa shuleni unakuwa ni kazi, kwa sababu maji hakuna, wanalazimika kwenda kuchota katika vyanzo vya maji ambavyo havipo karibu na shule yetu.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Kongwa, Dodoma.